Na 20 waliokamatwa wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta walifikishwa mahakamani Kibera leo Jumanne alasiri wakikabiliwa na mashtaka ya kutatiza shughuli jijini Nairobi wakati wa maandamano ya Jumatatu. Kulingana na hati ya mashtaka, washukiwa hao wanadaiwa kuzuia shughuli katika barabara ya Moi Avenue kinyume cha sheria shughuli za kawaida. Washukiwa hao walifikishwa na mawakili walioongozwa na Babu Owino na walikana mashtaka hayo. Mahakama iliwaachilia washukiwa hao kwa dhamana ya shilingi 5,000 kila mmoja, wakisubiri maelekezo zaidi kuhusu kesi hiyo.
It is of critical importance that the accused persons are released on a personal bond or a reasonable cash bail so that as their lawyers we are able to take instructions on how to represent them in the matter. My colleague has raised concerns about the mental and health status of some of them who have already suffered serious violations in police custody. It will be highly prejudicial if they remain in the custody of the police, where our right, or rather their right to access counsel for purposes of taking instructions, is limited.